My good people, karibuni sana guys to another episode of Umbea. Guys, this is Yuzzy Comedian Show. Like the video and share. Kama umewatch our previous post, you have watched what happened, previous incident, kulienda vipi. But guys, tuko hapa tujue ukweli, si ni kweli? So with me as I have guest, and as you can see, these are people you know, you have seen, you have watched the other episodes kuwahusu. But before that, acha niwakaribishe tupige story. Vipi vipi?
Poa sana.
Fresh?
Barida.
Karibu tena.
Asante.
Sundo mzee mzima.
Yeah.
Mambo vipi?
Mi niko fiti nashukuru.
Karibu sana kwa show. We have been waiting for you for quite some time, but karibu.
Na nimekaribia.
I believe unaona hapa tuko na Msupa and to be honest, tumekuwa na hiyo na previous show na akatupatia vile mambo ilienda, but amekurequest because amesema that she is ready to face you and tell you the truth, of which kuna mambo pia nimesikia kutoka on her side yenye pia labda tujue ni ukweli hapa, si ni kweli? Tuweke vitu kwa meza, si ni kweli? Tusifiche anything, let us be honest. Miriam, Sundo is here.
Yes. Babe. Anani ignore.
Ongeza sauti kidogo tu, kidogo tu. Sound iko sawa director? Iko sawa? Thank you. Ongeza kidogo.
Babe. Babe. Sa babe, mbona unani ignore? So unaona hataki kunisikiza. He's never taken his time kuni hear out.
Sundo. Sikia unaongeleshwa.
Unajua hadi sielewi why mbona umeletea mtu hapa, cause there's nothing I'm going to talk to this girl. Na ndio mwenyewe unajua. Unajua ile nimepelekwa juu na mokoro wake. Pia unamletea hapa hivi, sijui tunaongea nini na yeye. I can't listen to her. Sijui ana babe nani. Why, who are you babing? And why mbona sijui mbona hadi namuongelesha, unacheki? I have nothing to talk to this girl.
See babe, I said I'm sorry.
Can you withdraw that word babe from your mouth? Mbona unatumia jina babe? Am I your babe?
Because I love you.
No, why should go babe that Empress mwenye unasema tujue ati Empress nini nini. Si wewe ndio mlikuwa na yeye? Sijui bwana anaongea na wiki mtu hadi.
But kukuwa na yeye haimaanishi we should end what we had. I still love you and I need you back.
Tumebuild hii kitu bro, tumebuild hii kitu for 3 years. After now niko unasemanga sijui chungu inapasukia kwa mlango. Like I'm just about to I'm about to hizo mambo ya dowry and everything, and now she anani upset.
Let me first get this one straight. Did you two had plans for dowry?
We had very very great plans, and I think I'd shared before. Tulikuwa na great plans na hiki msichana, but now zote zimeenda into a waste. I've wasted all my 3 years, all the funds and the cash nimetumia kwa udem, hata siwezi taka kuimagine.
Dowry bado iko kwa process ama ilikuwa isha happen?
So process, okay, ilikuwa, lakini sasa hiyo process inafanyika, mbona hiyo process ikue? Mbona hiyo process ikue sahi? Because there's nothing I'm going to talk to this girl, na sijui hadi mbona umenileta hapa. Ni kwa heshima tu zako by then niko hapa. Cause siwezi imagine kwanza kaa kikao moja na hiki mtu.
Actually, she's the one who requested you because she wanted to open up akwambie kila kitu.
Mbona open up, ana open up kwa nani? Who ana open up kwa nani? Senda open up kwa Empress and si nilisikia na Empress walikuwa wanaenda club. Do you know walikuwa wanaenda club kufanya nini?
I don't know.
Wacha kuambia alikuwa anaenda kufanya nini club?
See, I needed someone to be on my side. I needed comfort.
Okay, go for I guess apata comfort huko.
Ningekaa wapi?
Kama hiyo ndio place uliona ni comfort unaweza pata, well and good. Pata comfort yako huko hivyo.
Haitoshi bado.
Kwani what was your plan na with hiyo comfortability yako?
Like mi ningeenda kukaa wapi? Ningeenda kukaa wapi? Like yeye alinitoa tu nje na sikukuwa na mahali pa kuenda.
Ulijaribu maybe kumpigia simu kitu something?
Yes, na kushika simu zangu.
Anasema hakuwa na mahali pa kuenda. Alifikiria before afanye hizo vitu alikuwa anafanya kwa nyumba yangu. Did you even think about everything that you are doing?
Baby, it just happened.
No, withdraw that word babe from your mouth. Mbona uniita babe? Wewe mimi nakujua hadi wewe. Do I know you? Ah. Unanipiss off wallahi.
Kujaribu anything. Ama ulisema we twende twende.
Si hata wewe ukirushwa nje leo na uko na dem, utamwacha baki na wewe uende surely? Si mtachukuana tu.
So wewe ulirushwa nje na bwanako ukaenda na kazini yake.
Yeah, juu ningeenda wapi for that?
Anajisikiza. Wewe ukisikia anajisikiza. Wewe ungekuwa anajisikiza. Haezi admit alifanya makosa after amesha party, amekaa chini anajiita mkutano yenye hata it makes sense, ndiye anakuja anaanza kuniambia sasa ati oh nimejiita nini nini, nimekuja to reconcile. What are you reconcile? Why even babying me? Hiyo love ishayeyuka. Ishakuwa ka sabuni, hiyo iliyeyuka ilienda. Hakuna hapo kitu tunazoongea na udem. There's nothing you're going to shout with this.
But babe, pole.
Okay, ukitaka nikusikize, kindly please just withdraw that word babe from your mouth. Acha kuniita babe. Babe wako uko nao uko klabu.
But mi simpendi, ningekuwa nampenda si ningekuwa huko na yeye, hata ningebother kutafuta.
Sasa huwezi nitafuta cause you had already enjoyed the moment with him. Unapata? Mlikuwa msha enjoy moment na yeye. Umefeel ni kama sasa yeye ndiye anaweza ku satisfy like ukuwe sasa comfortable. Then afika kwa nyumba you start shedding crocodile tears. Unataka sasa nikurumie.
According to what I heard from her, nilisikia akisema kidogo tu mambo pale hivyo kwa shamba kulikuwa na shida.
Hapo sijui yeye mwenyewe ajieleze hapo.
Ama ulisemaje?
Yeah, si mi niliambiwa. So na it's evident, like why would you fuck with a guy for almost 2 years and you not getting pregnant? So mi nikaamini kitu niliambiwa ni ukweli.
Anasema aliambiwa haukuwa na mbegu.
Umegeuka ukakuwa daktari. Are you the doctor? From the first place, me before hadi mimi nikupatie nikuimpregnant ama nifanye nini. Ndio niko na dreams na ndoto za kupata mtoto, but there are some things that I have to put in order before nipate nikumake ukuwe pregnant. Si vitu za kurush rush, vitu za Embrace. Sijui hata uko na ball ya Embrace because I don't know the mmekuwa mnafanya ujinga yenu for how long. I can't tell. Unapata? Hiyo mambo yako ya mbegu nini nini, go yeye enda ambie mababu zako.
Hiyo part is very important. Hebu sema ulisemaje?
To her, si kwangu, cause me for me I'm good. I'm good.
But she said she was given the story from your ex.
Ah.
Ama ni mimi nimeelewa vibaya. Hebu fafanua.
Like cousin yake aliniambia the reason waliachana na ex wake ni kwa sababu huyu hakukuwa na nini, hakuwa like he couldn't bear a child. So wakaachana juu ex wake alipata mimba ya mtu mwingine, na venye alimwambia wakaanza kukosana, so wakaachana. So hiyo ndo kitu mimi cousin yake aliniambia.
Do you know the backstory of the huyo ex mwenye unasema? Huyo ex, all she wanted ilikuwa do zangu, unapata? She never loved me. She never, that's why alienda kapata mtoto na the other guy. So hiyo story unaleta sijui ya mbegu nini nini, for me it's a no. Hiyo maybe you go check, uende uchekiwe mwenyewe, cause mimi niko na vitu zingine za ndani zenye siwezi nikakwambia. Nitakasirisha moyo sahi hapa hivi ufaint hapa. Hiyo mambo story na mbegu, I can't tell anything about that. Story yako ya mbegu zi.
Na wewe ulijua lini hana mbegu ama ulijua lini mambo na mechi iko chini? Ama how did you know all these things? And when?
Si generally ye performance yake iko chini kidogo. And mi kuhusu story yake ya kubear child, like hiyo nilijua like a year ago.
Bro, Mluya performance iko chini. Mi Mluya performance iko chini.
Mimi sijui, mimi ni mwanaume.
Okay, uko na marafiki madem. Performance Mluya iko chini. Are you even listening to yourself?
According to what I feel, I'm just speaking myself.
We.
Ala ala.
Babe, we ni tu eti hutaki kuni understand.
Kuniita babe, acha kuniita babe, unanikasirisha, utafaa unaacha kuniita babe, unacheki, acha kuniita babe.
Si tu ni understand.
Why should I understand you? Ni kuunderstand nini? Makosa umefanya, it is unforgivable. Unacheki?
But mi nilikuwa nataka tu kukupea mtoto. At least I didn't cheat.
Eh, mtoto ndio sasa upate inheritance yangu, si ndio?
Hapana. Si mi I thought you wanted a kid na hukutaka kuniambia uko impotent. So
Okay. Are you impotent? Anasema.
Unajua mimi kuna vitu zingine sitaki nifunue. Huyu dem tumejua naye Nairobi, unapata? She's a Kamba Maluya. She doesn't know my backstory of home. Unapata?
I want to know because she's saying that for that time ati ulikuwa umemwambia unataka mtoto ama ulisema nini? Alikuwa amekwambia anataka mtoto ama ni wewe ulikuwa unataka?
mi ndo nilikuwa nataka juu
Na mbona hukumwambia unataka mtoto?
si tulikuwa tunaongea ile kama jokes, but ye, kazi yake tu ni kusema when the time is right.
She's never serious. Anaongelea story ya mtoto kama jokes. Mi nilikuwa I guess nilikuwa nisha hata award nikamwambia I have to put some things in order first. Ndio tukue mambo na mtoto. Unajua mtoto, acha nikwambie bro, hata ukiwa na do, si kitu na rush tu into, unacheki. There are some protocols you have to follow before upate huyo mtoto mwenye anataka, unapata? So hiyo mastori zake mingi mingi zenye anasema hizo mi sisikii na sizijui.
Wewe mwenyewe ulikuwa tayari kwa in case apatikane ako na mimba, ulikuwa tayari kwake?
Sasa mi niko hiyo itafanyika, itakuwa kama mistake, but huwezi sema mtoto ni mistake, it's a blessing, but mi nitakubali, siwezi kataa.
So wewe ulikuwa tayari jana.
Mi okay, kama inge happen, mbona nikatae na nina uwezo, mbona nikatae? Siwezi gairi mambo kama hizo, unapata?
So wewe hukuona makosa yako after everything that happened there, na tena ulisikiza watu ukaharibu kwako. Tena the moment after even umeharibu bado uliendelea na kule mechi za kwako.
Na I regret kwa sababu tu sikumwambia before. I think ninge
So this thing of you and your cousin have been doing, have been exceeding. Imekuwa iki-exceed for some time.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Uko acha kuniita babe.
Pole.
Uko sure una ball ya Empress? Very sure. Ama umetoa ngapi zake?
Sina.
Cause it's been happening for long.
Eh?
Sina.
How sure are you not pregnant?
100% sure I'm not pregnant.
You told me that you used to use contraceptives kwake, as in time alikuwa mnapatana na cousin, right? That is what you told me. So what about him? Unajua kitu moja na contraceptives, what I know ni ati ukitumia, hata utumie saa hii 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 hii, alafu ulale na mtu mwingine, saa hii tulale, mulale na huyo, then utumie, mlale na mtu mwingine, trust me, the same same dawa iko kwa mwili, so nothing could have happened.
Yeah, na siwezi pata mimba, ndo maanake nilitumia. Sitapata mimba ya Empress na sitapata mimba ya Sundo in any case.
Na mbona ulikuwa unalala na yeye?
Na mbona alikuwa anataka mtoto?
At first nilikuwa nataka mtoto, sawa. But then nikakuja nikaona, na nikipata mtoto alafu bwanangu a realize na akuwe like hakukuwa ready for mtoto. Then mi nikasema, ah, let me enjoy kwanza before mtoto.
So where you used to do it for some time enjoyment. Wewe ulikuwa tu usikie vizuri, usikie poa jo.
Yeah.
Have you heard there? Yeye alikuwa anataka kusikia mzuri.
Nataka kusikia tu mzuri.
And yeah.
Mimi kwanza hata hiyo hainiletei shida ama nini. Mimi kitu inanipatia stress ni ati why say that I'm impotent?
Mi niliambiwa.
You've only known me for 3 years. And do you know how old I am? Do you know how many ladies I've dated? Do you know how many errors I've done before? Hizo mistakes zinasema za watoto, do you know how nimefanya ngapi? Zinasema ati I'm impotent. You are the one who should go and be checked.
Na wewe uliambia mbona hukuuliza uliza mtu wako mkae chini mpange.
That's why I'm sorry. Juu sikumwambia. Because
Na ulikuwa sure aje ni impotent, hana mbegu?
juu mbona ex wake abebe ball yenye si yake after wamedate, na mbona mimi sikutumia contraceptives nikikuwa na yeye for almost 2 years na sijaipata ball.
Wewe mwenye
Unajua blunder mimi nilikuwa nafanya au madem huyo ex ninasema wote walikuwa wasichana wa Nairobi. Hiyo ndio sema makosa na nimekuja kurealize and I was being warned by huko home, nikaambiwa avoid these ladies from the Nairobi.
So wewe ulikuwa tayari kurudia msichana ushago?
Ama mimi nimeelewa vibaya?
Mambo yangu ni ngumu juu nilisema hata dem atakasirika aende. Na ashaja hata I don't care atakasirika ama akose kukasirika.
So I want to get something, eh? The moment you noticed that he was not giving you what you wanted, did you maybe talk to him ama mwende hospitali ama mwende therapist, nini vitu kama hizo? Hamkufanya anything?
Kila saa like nikicomplain kwa bed anamaliza haraka. Nikimwambia, "Hey babe, mbona iko repetitive?" Hata time ako off, like ukiwa off huwezi sema umechoka. Nikimwambia ama tuende kwa daktari, anasema we'll give it time, we'll give it time. Kila saa anasema we'll give it time. Na mimi sikuwa nataka kumwacha. So what's the alternative? Mi nikachoose tu cousin yake.
Nikushoni kazini yake kama kuna watu wengi.
Ni cousin yake tu peke yake.
Cousin. So wewe ulikuwa unataka ubebe mbegu ya familia.
Yeah, hiyo ina make sense.
Eh?
To me,
Were you there for money? Make me understand because okay, umeona mbegu haisimami. Yeah, right? Haya, umeona kazi inako active vizuri sana. Na ukiwa na cousin, so okay, in short, you never wanted to be pregnant because kama ulikuwa na kuzo unatumia contraceptives. Alafu kuwa na mtoto wako utumii contraceptives, so that means ungepata mimba kwa kuzo, ingekuja uletee bwana, right? Ale mtoto si wake.
Tungeongea, that's when nilieka contraceptives kwa cousin yake. Ndo ile time nitataka like tutakuwa na serious talk, nimwambie kama uko impotent we can get a child from your cousin juu ni family.
Na how confident were you? Kwani cousin anaga dem? Alikuwa tu anaendea dem ya brother yake ya cousin yake.
I don't care kama ako na dem ama hana.
So wewe ulikuwa tayari hata mtu mwingine. So hata mimi ningekuja kama cousin, story ingine.
Hapana, mimi I was so specific na cousin.
Hi, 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 hi. Umesikia story?
Mi nimesikia story.
Hmm?
Nimesikia story tena vizuri sana. But you know what the girl, kitu yenye the dem ajui. Nimekuja Nairobi, we msichana, nimekuja Nairobi. I've been looking for a second wife.
What the fuck?
Because I've been forced to say that. Tafuta second wife.
Uko na bibi ushago?
Yeah.
Ai, my good people, mbea ni tamu. Uko na bibi ushago?
I've got a wife.
Do you have kids at the village?
I'm having two.
Two kids.
Two kids.
Babe.
You have two kids in the village.
I'm having two kids.
Huko Busia huko.
Bungoma. Hii ujinga anasema ati I'm impotent, so enda kuwa impotent na uko hivyo.
Oh, Bungoma. Ngoja. You have two kids in the village and you have the cousin for Mechi.
Two kids in the village.
I'm trying to get that one straight.
And then hii hata inisumbui, kitu inanisumbua, ambia my mother-in-law mwenye alifaa kuwa mother-in-law but sasa si mother-in-law, I need my kidney back cause now imeshavuka mipaka. If you want to deal with the, ukitaka tuende tuandikishane maloya ama nini, tuende tuandikishane. I don't want anything to do with you. Imefika saa time hadi I don't want any second wife.
Let me ask you something before you even continue. Ndio upatiane kidney yenyewe yenye ulipatia mama ya kina Miriam. Was there held a meeting between your family and their family?
Yeah, they know, and the first wife is so comfortable, ako fiti. Yeah, ako sawa na hilo.
So but yeye mwenyewe, did she knew that you had a wife?
No, hawajui. She doesn't know. Hiyo imekuwa siri ka familia yetu. The other family hawajui, familia yao na mama yake, they don't know that I've got a kid, two kids. Yeah.
But she said that she wanted a mbegu from your home, right?
Acha atafute na Embrace. Acha atafute na Embrace. I'm not giving me no.
Umesikia ulikuwa number 2.
Mbona hiyo time yote hukuniambia? 3 good years.
Do you know I have been holding phones and secretive phones? Unadhani ati sijui nini nini. Sometimes I go visit home my kids and the family. So hiyo mambo yanasema sijui ati impotent. You are the one who is impotent then. Enda uchekiwe.
Yeah. And I'm serious about that. Uchekiwe.
So we mwenyewe, so nyinyi wote wenyewe mlikuwa mnafinyana nje nje kitu kama hiyo.
Okay, mi sikuwa nafinyana nje cause nilikuwa huku Nairobi. I've been Nairobi, tumejuana naye for some time. I've been working Nairobi. The wife yako home, tumepeana break kidogo cause hiyo gap yenye tumepeana ya first born na second born, it is too too small. Sasa ingetaka tena sijui tuongeze ama nini, no. Tupatiane some gap kidogo hata 5 years ndio tupate third born. So for her she's just okay. Cause ni bibi ambaye nilitafutiwa na
So wewe mwenyewe ulikuwa unatafuta utafute bibi yako sasa haswa.
yangu. Sasa huyo nilitafutiwa na kijiji, like the family the tradition, nilitafutiwa bibi.
Traditional way. So that is why you found love from her.
Mimi nika love, lakini sasa hii sishaenda.
But babe, nakupenda ba.
No babe, not babe. Not babe. Need address me as Sundo.
But at least hata hukuniambia. Okay, Sundo.
Hey guys, huh? Si kama you guys are watching what is happening, mambo inachemka. Hey, we. Are you ready to return the kidney?
No. What about my mother?
What is it about her?
Atatumia nini?
Do I care? Your mom was here, she was shouting at me. Anipigia makelele ati nikutafute sijui uko wapi. It's well and good, director amejaribu venye anaweza, amekutafuta, umepatikana. So mamake alikuwa hapa akasema nimpeleke kwa miguu yake. Nitakupeleka kwa miguu yake. Then mjue kama mtafaa mchango ama anything, you give me my kidney back, then we know how the story itaendelea. Yeah.
But babe, pole. Why do you have to do all that?
Acha kuniita babe. Acha kuniita babe. Acha kuniita babe. You know.
Akisharudisha alafu ata survive aje? Ungependa mtu mkubwa hivyo apoteze maisha yake?
Mimi na survive na moja. Si mimi na survive na moja.
Does that mean that your mother sahi arudishe kidney yenyewe haiwezi, ile yake moja haiwezi mpea life?
Daktari alisema mpaka akuwe na mbili.
Or it is a must to survive?
Yeah.
But mbona mfanyie kijana yenyewe hivyo bana? Huku unaona unapendwa.
Alikuwa ananipenda na mi niliamini kitu niliambiwa.
Kiburi, kula kwa kiburi.
But babe, mi ni makosa yangu, mi niliamini kitu niliambiwa.
Huu ulikuja kwa ushapata soft life. Mchumia juani ulia kivulini, let me tell you. If you work
Fanya aje?
sasa mimi najua si you saw it wise and alichagua mechi above vitu zingine zote. Alichagua mechi. Of which mimi nishatosheka. I've got Director, can I have my phone? Saidia simu yangu nionyeshe. Let me show you the pictures of the kids. Ndio hiyo. They are the two kids.
Yeah. A boy and a girl.
Yeah. This is the first born. That is the boy. The second born, the girl.
First and second.
Mi ndo hiyo time nilikuwa nimechapa, by the way, because I remember nilikuwa nimechapa, imezima. Okay, so nilikuwa nimechapa with the wife.
It's okay. So let me get this one straight. Huh? You have a wife in the village and you give out the kidney. What did they say about that after you give her the kidney?
Okay, you know that wife I was forced to. But this one I was falling in love with the heart. But so unajua huwezi gairi, ni kama laana, utapata laana. Ukiletewa huwezi kataa. Unaweza njia zako zinafungiwa, unacheki. But so I had to look for my own love. Bro, nimependa udem, nimependa idem, nimependa hii mtu hii. Lakini all kitu anafanya ni kufanyaje? Anaamua kunidisappoint. I was willing.
Babe, pole.
Mwanaume mgani atakuwa na wife ushago with two kids na bado akuja show love yenye anapatia huyu mtu?
Babe, pole.
Guys, huh? Wanasemanga that watu waliolala kwa kitanda moja tusiingie kati. We don't know what is going to happen, guys, unless we wait and see.
Nawapenda sana my good people. Make sure that you tune in for each and every Umbea episode because guys, we are back with a lot of bangers. Lazima tufike tamati tujue what is happening between the two people and the two family, because one sided inasema that I want my kid in a bag, na mwenzangu hapa anasema mechi ilikuwa ya maana. Let us see you in the comment section. Asanteni.